Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Karibu sana katika taarifa za ndani ndani viwandani, taarifa za michezo na katika channel ambayo imekuwa ikikuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu ya soka Young Africans na uga wa michezo ambao upo nasi. Karibu sana. Ni kukumbushe tu kwamba hii ni channel ambayo inakupa fursa wewe kuweza kutangaza biashara nasi, inakupa fursa ya kuweza kutoa maoni yako, lakini pia hata ushauri pia tunakuchangia. Tunaomba tufuatilie pia katika kurasa za mitandao ya kijamii, TikTok ukiandika Frequency Master, lakini Instagram andika Frequency Master na Facebook pia ukiandika Frequency Master utatupata zaidi na utaweza kuwasiliana nasi. Bwana, nikukumbushe pia, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kuwa kwanza kupata burudani zetu na taarifa zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea katika uga wa michezo na burudani. Hii ni channel ambayo mara nyingi sana tunahusika na taarifa za ndani ndani ya ligi NBC Premier League, hasa kuhusiana na klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo unayo fursa pia ya kuchangia maoni yako kama wewe ni mwananchi, na unayo fursa pia ya kufurahia kile ambacho tunakuja nacho. Nikumbushe, kumbuka tu tuko pamoja na wewe mpaka pale zifikapo dakika za mwisho za uchambuzi wa michezo na burudani. Lakini nikumbushe tu kwamba Young Africans katika taratibu na kanuni sheria ambazo wapo nazo siku hii ya leo, kutokana na mwendelezo wa ligi wataenda kukutana na klabu ya soka ya Polisi Tanzania ambayo Young Africans wanapambania kusalia katika msimamo wa ligi, huku Polisi Tanzania wakipambana kusalia kwenye rada za kuwania ubingwa msimu huu 2025 2026. Lakini pia Young Africans nao hawajaachwa nyuma. Taarifa njema kwa Young Africans ni kurejea kwa nyota wake kadhaa ambao walikuwa majeruhi, hapa tukimzungumzia Delson Aurelio Laurindo Maria Depu, lakini tukimzungumzia pia Ibrahim Abdullah Bacca naye pia atakuwepo siku hii ya leo na ni miongoni mwa watu ambao wapo katika kikosi. Lakini pia bila kusahau Prince mwana mfalme Mpumelelo Dube atakuwepo, Pacome Peodoh Zouzoua atakuwepo, lakini pia atakuwepo Yao Kouassi Toura Yao Yao pamoja na chuma kingine kutoka huko maeneo ya Zanzibari, Shehani Emma Mengo pamoja na Starboy Allan Okello. Allan Okello amekuja na taarifa mpya sana akizungumzia kile ambacho kinaendelea, amefunguka mazito. Tutakujuza hapa katika video hii nini ambacho amekizungumza, lakini pia Delson Aurelio Laurindo Maria Depu naye pia amefunguka ya moyoni kuelezea yale ambayo yanamsibu ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini siku ya leo mbivu na mbichi kufahamika. Ikumbukwe Young Africans walishatuma barua kule bodi ya ligi kuweza kupewa ufafanuzi juu ya mchezo wa dabi ulivyomalizika na tafsiri ya bodi ya masaa 72, bado majibu hayajatoka, lakini Young Africans wanaendelea kupusha ajenda ili kuonesha kwamba kuna jambo wanahitaji kulifahamu zaidi kwa kina na kwa undani zaidi, kwa sababu kila kitu lazima usimamie misimamo ili uweze kupata ile stahiki ambayo unahitaji. Young Africans for the life leo wanapambana ili kupata matokeo.